Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Diana Leonard. Ninatoka katika kanisa la Christian Pentecostal Revival Church, Mwanza Mhandu, mtaa wa Kisiwani. Ninawaletea somo linalosema wanawake waliowakilisha nguzo ya imani katika Biblia. Tunajifunza kwa wanawake hawa ambao ni mfano waliowakilisha nguzo ya imani. Sisi kama wanawake wa sasa tunatakiwa tuige mfano wa hawa wanawake watatu ambao nimewaletea kwa mfano waliowakilisha nguzo ya imani katika Biblia. Mwanamke wa kwanza tunamuona anaitwa Hulda. Hulda alikuwa nabii mke ambaye alijishughulisha na kazi ya kushona nguo za makuhani, lakini pia alikuwa anatunza ofisi za makuhani na kutengeneza nyuzi nzuri kwa ajili ya kushona nguo za kikuhani. Lakini pia alikuwa nabii ambaye Bwana alikuwa akimtumia kusema naye kwa ajili ya kuwafikishia makuhani ujumbe wa Bwana. Na makuhani walikuwa wakienda kuuliza habari kwa Hulda ya kwamba Bwana amesema nini kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa pili tunamuona ni Hana. Hana alikuwa muombaji. Tunaona kipindi ambacho Hana alipita, kipindi kigumu cha mateso, kipindi kigumu ambacho alikuwa amefungwa tumbo na Mungu. Lakini kwa sababu Hana alikuwa muombaji, aliwakilisha nguzo ya imani kama mwanamke muombaji. Naye tunamuona Hana alipokuwa anaugua moyoni mwake kwa kudhihakiwa na mke mwenza Penina. Hana aliugua rohoni mwake, hatimaye alienda hekaluni akamwomba Bwana. Na alimwomba Bwana akiwa na imani ya kwamba Mungu hawezi kuacha kujibu maombi yake kwa sababu alikuwa na imani. Sasa kwa kupitia Hana tunajifunza kwamba mwanamke unapokuwa mwombaji unatakiwa uamini kwamba kile ulichokiomba Bwana anaweza akakupa. Lakini pia sio kuamini tu, unatakiwa uwe na subira ya kile ambacho ulikiomba kwa Bwana. Mwanamke wa tatu alikuwa ni Sara. Tunamwona Sara katika Biblia alisababisha baraka katika nyumba ya Ibrahim. Ni kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa na imani, akisubiri siku moja Bwana atamtendea, japo miaka yake ilienda. Lakini tunamwona pia aliwakilisha heshima ya mwanamke katika nyumba ya Ibrahim. Biblia inasema akamheshimu Ibrahim hata akamwita Bwana wangu. Kwa hiyo tunaona neno la Bwana wangu sio neno la kawaida, kwamba ni Bwana ambao inamwakilisha Mungu ambaye amesimama kama Ibrahim. Kwa tunaona mfano hawa wanawake watatu ambao wanatufundisha sisi wanawake wa leo kushikilia ile nguzo ya imani. Tunaheshimu ndoa zetu, tunamheshimu Mungu, lakini pia tunakuwa na imani na kusubiri kile ambacho tunakiomba kwa wakati mwingine. Wakati mwingine nitawaletea somo hili kwa mwendelezo vizuri la mwanamke ambaye anaweza akawakilisha nguzo ya imani. Mungu awabariki.